Keep watching Robert TV.
Na tunahitaji kuja kwako. Tutatoa nini basi badala ya roho zetu? Tusaidie tunapokusanyika katika hema hii ya Kanaani, ima kwa YouTube ama kwa radio, ushuke utupe yale ambayo yamepungua kwetu. Tupe macho ya kuona, tupe masikio ya kusikia, hata tusiwe viziwi wala vipofu, bali tujue dalili za kuja kwako na kwamba mwisho umekaribia. Yesu tusaidie. Yale tunayoyafanya yanapita upesi. Tutakufa, tutakuja kwako. Tunakujaje Bwana? Tusaidie tuwe na mioyo safi katika jina la Yesu. Kazi za adui zishindwe, kazi za kichawi zishindwe. Bwana tamalaki sahihi ya kumega mkate katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Somo letu leo lina kichwa maisha ya anasa. Maisha ya anasa. Maisha ya anasa. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari ule, Luka 15, Luka sura ya 15 mstari ule wa 11, tutasoma mpaka mstari wa 24. Luka sura ya 15 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Biblia inasema hivi: Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha kwa maganda aliyokuwa wakila nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi baba yangu anakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa kingali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu shingoni. Mleteni ndani ama mlete ndama yule aliyenona mkamchinjie, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amefanya nini? Wakaanza kushangilia. Nisikilize. Mahali hapa tunaona watu wawili tofauti. Yesu anatoa mfano, ni mfano tumeletwa hapa, lakini unaohusu maisha halisi ya wanadamu. Watu hao wawili Huyu mdogo alitaka uhuru, aliona utumwa kukaa nyumbani kwa babake, akataka kuwa na maisha yake binafsi, akafikiri na yeye anaweza kufanya, lakini matokeo yake akawa muhitaji, akawa na maisha magumu kuliko mwanzo. Akatapanya maisha yake kwa maisha ya anasa. Watu wengi wanaposikiliza ama wanapofikiri ama wanaposikia neno hili maisha ya anasa, wanafikiri maisha ya anasa ni kula chakula kizuri, kula kuku, kula bata, kula vitu vingine vingine, kula vizuri. Lakini Biblia izungumze hivyo, kula na kunywa ni sehemu ya mwanadamu. Awe anapaswa kula vizuri, anapaswa kunywa vizuri, anapaswa kuishi vizuri. Mungu amempa hivyo. Chochote unayoyafanya duniani hakuna utakacho kilicho bora kama kula na kunywa. Mungu anataka tule tunywe vizuri bila kuwa na shida. Kwa hiyo hata ukila kuku 200, kila kuku 100, kila ng'ombe mzima, hakuna anasa hapo. Mungu anataka tule, tufanye nini? Tunywe. Yaani yote ambayo Mungu ametupa, kilicho bora ni hicho. Ukikosa kwenye kula na kunywa, basi hakuna utakachokipata ambacho ni bora duniani. Angalia kitabu cha Mhubiri kabla tujaendelea. Mhubiri sura ile, kitabu cha Mhubiri kinazungumza habari hii, sura ya 5 mstari wa 18. Mhubiri 5 mstari wa 18, Biblia inasema, tazama mimi nilivyoona ya kuwa ndio mema ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Sulemani alikuwa anakula vizuri sana kuliko wanadamu wote walioishi nyakati hizo. Kwa hiyo kula sio anasa. Amen. Nchi zetu hizi ukikaanga kuku hapa, mwingine akaanga marage, anaona wewe unakula sana, maisha una maisha ya anasa. Mtu akiona anakula anasema na maisha ya anasa. Hebu nisikize vizuri. Nchi zingine kama za Ulaya huko, kula ni kitu cha kawaida. Chakula kiko kwenye mafriji mpaka kinaozea humo. Hata ungekuwa maskini Amerika, ungekuwa tajiri Amerika, vyakula vinafanana tu. Vyote vimejaa. Awe maskini, chakula kiko, yani vyakula vyote, makuku yale mazito mazito yamo humo kwenye mafriji mpaka yameozea humo. Hayafai. Masamaki yako humo, nyama, yani vitu gani viko humo. Kwa mtu wa kawaida tu chakula sio shida. Shida ni huko Afrika. Kwa hiyo kule ukisema anasa, chakula ni anasa, hawakuelewi kwa sababu vyakula vimejaa, hakuna mwenye njaa, hakuna mwenye shida ya chakula. Kwa hiyo karibu watu wote wanakula na kunywa, chakula kinafanana. Tukienda kwa tajiri na maskini, chakula sawa. Ukiingia buffet moja, ukilipwa, ukilipia 10,000 ama 20,000, unaruhusiwa kula toka asubuhi mpaka jioni, mradi usitoke nje ya mlango. Wewe ukiingia ndani, kama unataka kula ule, umalize, uzunguke zunguke mule, kuna choo ndani kwa ndani, uzunguke zunguke, muende chooni, urudi, ufanye nini? Ule tena. Amen. Unywe ule kwa pesa ile ile, unakula unakunywa kwa watu mlioingia mpaka jioni. Cha msingi usitoke nje ya mlango. Ukishatoka nje ya mlango, hela yako imeishia hapo. Lakini unayolipa kama ni mtu wa njaa, unaweza kushinda hapo unakula asubuhi mpaka jioni, wala hakuna anayekuuliza. Ukimaliza juice kwenye glasi, anakuja huyu mhudumu, nikuongeze maua? Yes. Unaendelea tu, unaendelea tu mpaka tumbo linakuwa huko. Lakini usitoke nje na kadhalika. Kule chakula sio shida. Kama huku kwetu chakula ni shida kidogo. Huyu akiwa anapika ugali na msusa, ugali na mnafu. Unajua mnafu? Ugali na mnafu, huyu mwingine akakaanga kuku, kunaweza kuwa hata na ugomvi ukatokea hapo. Kulogana kukatokea hapo. Ukila vizuri mwingine akala vibaya na kuchukia na kungonga na anaweza hata kukekea sumu. Usipokuwa makini, hususan kwenye nyumba za kupanga.
Kwamba unatulingia kwa sababu unakula kuku. Ni vitu ambavyo vinaweza kuwapiganisha huku Afrika, vingi vitu vidogo vidogo vya namna hiyo, kwamba huyu kala, mimi sina hicho ambacho anakula, sina kuku, sina nyama, ni ugali na sukuma wiki na ugali na maharage na dagaa. Huko nje vyakula vimejaa. Sasa kwa Biblia haisemi kula vizuri ni anasa. Anasa ni nini? Tunapozungumza maisha ya anasa ni nini? Maisha ya anasa mbele za Mungu ni uhuru wa kufanya jambo zuri au baya. Hasa ukiwa unafanya jambo baya ndio unaonekana unatapanya mali yako kwa maisha ya anasa. Manake ukiwa maskini au tajiri katika macho ya binadamu, kwa Mungu wote tunaonekana sawa tu. Anachotaka Mungu ya kwamba mtu ambaye anatumia uhuru wake kumtumikia Mungu, huyo ni bora zaidi. Lakini yeye ambaye anatumia uhuru wake kufanya uasherati, kuiba, kulewa, siku ya mwisho Mungu atakwambia umetumia maisha yako kwa anasa. Maana umepewa uhuru katika umaskini wako, katika utajiri wako, lakini ukutumia uhuru wako kunitumikia mimi. Umetumia uhuru wako kufanya mambo unayoyataka. Kwa mfano, mtu kama hujaokoka, uko huru, ukitaka kuiba hakuna anayekuzuia, mradi usikamatwe. Ukitaka kuzini hakuna anayekuzuia. Ukitaka kupigana hakuna anayekuzuia. Ukitaka kuvuta sigara yoyote hakuna anayekuzuia. Una uhuru wa kufanya hayo maisha ya anasa as much as you want, kadri ya kiwango unachotaka. Hakuna mtu wa kukuzuia. Unaweza kwenda hapa, unaweza kuruka kule. Ndio unasikia mtu mmoja anamchukua mwanamke hapa, anaenda kuspendi huko Uswisi anavyotaka yeye. Mungu ashughuliki na wewe, amekupa uhuru uchague maisha gani unataka. Lakini end of the day, katika mwisho wa siku atakuuliza baada ya maisha yako kuisha, nilikupa mali ukataka uhuru, nikakupa uhuru, maisha yako yote umeyatumia kwa anasa. Hakuna jema ulilorudisha kwangu, yote umetumia kwa anasa. Kwa hiyo Mungu anaingia hukumuni na sisi kwa ajili ya maisha yetu. Uwe tajiri, uwe maskini, maisha yako ni muhimu sana kujua, kuzingatia umetumiaje muda wako wa miaka 70 duniani, miaka 40 duniani, miaka 10 duniani. Umemtumikiaje Mungu katika maisha hayo? Hilo ndilo la msingi utakalohojiwa siku ya mwisho. Mwenye masikio na asikie. Lakini kuna jambo lingine mahali hapa hapa, kwamba ikiwa Mungu ametupa uhuru, ametupa maisha. Huyu kijana alipoenda kwa babake alisema tunahitaji, nimesongwa songwa kukaa na wewe, nataka niondoke, nataka nitoke na mimi niwe huru. Babake hakumkatalia. Alifanya nini? Alimruhusu, chukua vitu vyako, chukua mali yako, haya, enenda unakoenda. Yule kijana akawa huru kufanya anayotaka kufanya. Baada ya kupata mali zake, hebu sikiliza kidogo. Alikuwa kwa baba yake akiwa hana kitu. Akiwa hana kitu, yuko kwa baba yake. Alipopewa uhuru na mali, aliondoka kwa baba. Ukiwa huna kitu, ukiwa na kitu, angalia maisha mwanadamu halivyo. Tukiwa na vitu Mungu akatupa, tumezaliwa tukiwa uchi, hatuna kitu duniani, hatujui hata nguo, nguo ipi nzuri, nguo ipi mbaya. Tumezaliwa duniani tukiwa hatujui, hatuna chochote kile, kila kitu tumekikuta. Lakini badala ya kukaa na Mungu mwenye vitu hivi, tumemwacha. Kila siku tunataka uhuru. Mtu aliyeokoka ni kama amefungwa na sheria, ni kama amezuiwa, usiibe, usizini, usitukane, usile ugoro, usifanye hiki na kile. Anakaa kwenye sheria za Mungu, ameokoka, aendi kwenye uasherati, aendi kwenye ulevi, aendi kwenye mipombe, hali ugoro, neno la Mungu limemzuia. Kwa hiyo kuna watu wakikaa kwenye wokovu wanaona kama umewabana, ni kama amevaa koti ambalo limembana, hiki usivae, hiki usifanye. Anaona kwa nini? Kwa nini nizuie nisifanye hiki?
Kwa nini nizuiwe nisivae hivi? Nisikae na mume huyu? Kwa nini? Mimi nataka mahali ambapo pako huru. Ndio utaona ukimbia kwa Mungu, utafuta wachungaji ambao hawafundishi habari za utakatifu wa kwenda mbinguni ambao Mungu anataka tukae. Usikie baba anataka uhuru, kwani kanisa ni hilo tu. Hatimaye ujipatia mababa huko, wakaishi huko, wakawa mababa wazungumza habari za utakatifu, wanazungumza maji, sabuni, sukari na vitu vingine na mafanikio mengine. Ukaa hapo wakaendelea kusema Bwana asifiwe, miaka ikakatika. Lakini siku wakimaliza maisha yao Mungu atawahoji. Tumezaliwa tukiwa hatuna kitu. Mungu akitupa mali tunamwacha. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Akiwa na mali, akiwa amesoma, akiwa na vitu, anamkimbia Mungu. Hataki kabisa Mungu. Anaenda kutapanya hela yake na shetani. Ikiwa hana kitu, anarudi kwa nani? Kwa Mungu. Ndio amekaa na Mungu. Akiwa hana kitu, kijana huyo alikaa na babake. Alipopata mali aliondoka kwa, akaenda kutafuta marafiki wake shetani, walevi, washerati, waongo, ndio wakawa rafiki zake. Kwa hiyo mwanadamu tangu asili akiwa hana kitu yuko kwa Mungu. Ukiwa unaumwa utamtafuta mtumishi wa Mungu. Nikikuombea ukapona, unamwacha hata habari ya mtumishi wa Mungu, hata simu amna. Mtu mmoja ananipigia simu hapo karibuni, anasema, baba, nimeshindwa kujifungua tangu jana. Ilikuwa ni wiki imepita kabla nilipigiwa simu na watu wangapi? Mmoja karibuni, mwingine nyuma kidogo. Wote matatizo yao ni mamoja. Sasa wana tofauti ndogo. Huyu mwingine akasema, niko leba, nimeshindwa kujifungua, niko hapa lakini naona nimejaribu imeshindikana. Sasa naomba uniombee nipate kuzaa, naona kuna nguvu za giza hapo. Nikamuuliza kwa sababu nikasema, dada, hata umenitafuta leo kulikoni? Nimeona simu yako nimeshangaa. Akasema yani hapa nilivyo nataka tu niombee nizae. Nikamuuliza, kabla hujapatwa tatizo hili ulinipigia? Akasema hapana, lakini nimekupigia kwa sababu ya shida hii. Nikamwambia haya, weka mkono juu ya tumbo lako hilo. Nikaomba dakika 0, nikamwacha. Akasema ukizaa unijulishe. Kesho yake asubuhi usiku ananitumia message kwamba baba, nashukuru sana, yani baada ya maombi tu moja kwa moja nipelekwa leba, nimezaa. Wiki hiyo hiyo akapiga mwingine juzi tu, na yeye tatizo linafanana hivyo hivyo. Baba, niko hapa, uchungu upo lakini mtoto hatoki, shida. Nikamwambia shika tumbo lako, mshike kiumbe huyu kwa imani hapo juu. Baada ya maombi mama akaenda leba akazaa. Anapiga simu anasema kwa kweli mtoto amezaliwa lakini aache kulia. Analia tangu azaliwe mpaka sasa analia tu, naomba tena uongeze dozi ya maombi. Haya, mshike mtoto kama ameshatoka niombe. Bwana, pepo la kulia lifanye nini? Litoke, kazi za giza zihame kwa mtoto huyu. Mara moja yule mtoto taarifa zikanifikia, amenyamaza, ananyonya, anakunywa. Lakini nikawauliza, nikajifunza kitu hapo. Sijakaa sawa mchana huu leo napigiwa simu tena Muhimbili. Baba, niko hapa na hali mbaya sana, nimepigiwa, kuna mtu alikupigia simu kwa niaba yangu. Nikamwambia yes, maana simu yangu haitulii, namhudumia huyu, namhudumia yule. Yaani ninaweza hata kuamka usiku nafanya huduma. Ndio kazi ambayo nimepewa. Amen. Jana akapiga nikasema hebu weka mkono juu ya huyo mgonjwa. Huyo mgonjwa hayupo, lakini kama unaamini ninaomba saizi. Baada ya maombi sasa mgonjwa mwenyewe ameshafunguka alipoambiwa kwamba sasa tumempigia Bishop Robert, ameomba, ameniambia nikifika hapa nikuwekee mkono. Akaweka mkono kwa imani. Yule baba akaona kitu kinaingia. Akanipigia mwenyewe muda mfupi, nakuja sasa, mchungaji, mimi ni so and so. Jana ulipoomba, yani nilipomaliza kuomba yule mke wangu ulivyomwombea, nimeona kitu kimeingia kabisa. Sasa nimeona nipige mwenyewe.
Nahitaji maombi yako sana, niko Muhimbili hapa. Nataka nimalize kesho, kesho kutwa tunakuja kanisani, tumeshaelewa mpo Kunduchi. Na kuna vitu ninajifunza vya ajabu sana. Ukiwa haumwi, huna habari na Mungu kabisa. Wala huna habari na mtumishi wa Mungu. Ni kweli? Ujali anakula nini, ujali anakunywa nini, ujali ya kwamba natakiwa nipeleke kuku, nipeleke mwisho wa mwezi, nipeleke mchele, wala ujali. Sikukuu utakaanga kwako, utafanya maisha yako ya anasa. Ni kweli? Wala hata salamu huoni, hata vocha uione. Lakini ukiugua sasa ndio unafanya nini? Ndio unamtafuta mchungaji. Unasave namba ya mchungaji kwa ajili ya matatizo. Usave namba yangu kwa ajili ya kunitumia vocha. Naongea na watu hapa. Usave namba yangu kwa ajili ya kuniwekea vocha na kuniambia baba, nataka nitume kilo 2 za sukari. Baba, nakuletea mkungu wa ndizi huu, nimetuma mtu. Baba, nimechinja huku, nimeona hii paja lije huko. Nimshukuru ni Mombe kiari leta kidumu cha maziwa kizima kizima. Ametia bidii. Ndio mtu wa kwanza kupokea maziwa Dar es Salaam. Akasema huyu ni waajabu. Wengine unasave namba yangu kwa ajili ya ukiwa una shida wala uhangaiki na mchungaji wala uhangaiki na Mungu kabisa. Na wengine unaona huko barabarani wakishapata hela mshirika wao ni shetani. Amen. Ukipata hela haikusogeze na Mungu, inakusogeza kuongeza mke wa pili. Amen. Sema huyu mke niliye naye hafai. Mke niliye naye amezubaa. Mke niliye naye atimizi viwango. Lakini hela zikiisha au wake wawili huwataki tena. Unasema hivi Biblia inasemaje? Ndio nakumbuka habari ya mke mmoja na mume, hela imeisha. Umeona mzigo wale wa bwana wake. Kwa hiyo unakimbia, ukishika hela zikaongezeka, unaongeza wanawake wawili ndani, vimada viko vitatu nje, uambiliki wala ushikiki wala usikii chochote. Na ukiwa na hela, bia tu, uko kwenye bia, uko kwenye vilabu, upo kwenye nini, upo kila mahali. Dada asikii, ni wanaume tu wanabadilisha kama nguo, kila anayemwona barabarani twende. Hajali kama ana ukimwi, hana ukimwi, yeye twende, anachodhani ni pesa tu. Ukiwa na hela usikie habari za Mungu wala utaki. Na ndio maana utaona dunia nzima, kwa sababu wamebarikiwa na Mungu, lakini zile baraka zimewafanya watengane na Mungu. Wanatumia maisha yao kwa maisha ya anasa, hawamtaki Mungu kabisa. Lakini shida zikiingia kama hivi corona, kila mtu inamsogeza kwa, ndio anamkumbuka Mungu, ndio anakumbuka Biblia imeshajaa vumbi, ipo kwenye kabati, ndio anaipangusa, ndio anakaa nyumbani, ndio ana tune channel ya neno la Mungu. Kabla ya hapo alikuwa ana tune tu akina Diamond, akina nani huko, wengine wengine tu. Hataki kusikia habari, ana tune mataarabu, hataki kusikia habari za neno la Mungu. Lakini shida ndio zinatusogeza mbele za Bwana. Kijana huyu alipopata mali, jambo la kwanza aliondoka kwa babake. Ndio sifa ya kwanza, ni kuondoka kwa babako. Mali zikiisha, sifa ya pili unafanya nini? Unarudi kwa babako. Watumishi wa Mungu, tusiwe kama kijana huyo. Tukibarikiwa tusimwache Mungu. Tukifanikiwa tusimwache Mungu. Tukishika mamilioni ya pesa tusimwache Mungu. Tuendelee kumsogelea, tushiriki naye baraka. Kadri unavyobarikiwa una hela, wala utoi hela yako ili Mungu aitumie. Ushai na Mungu aliyekupa, usemi kuna kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike, ngoja nitoe. Ni shida. Utaona hata utoaji kanisani ni shida. Mtu anaweza kulia hana hela, lakini akiambiwa kadi ya harusi anachangia. Ni kweli? Huyo huyo aliyelia kanisani hana hela, lakini kadi ya harusi na viwango vya kadi ya harusi ni 50 na kwenda juu, atachangia. Harusi zingine ni 100,000, 200,000 mpaka 500,000, atachangia. Tena akiambiwa wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa harusi, umemmaliza kabisa. Analoambiwa anafanya nini? Anafanya. Lakini ukiambiwa kazi ya Mungu ni shida. Toa kwa ajili ya Bwana ni tabu.
Aliyetubariki ni Mungu huyo, lakini tukifanikiwa tu hatutumii na Mungu, hatushare na Mungu, tunashare na makahaba, tunashare na mambo mengine. Ni rahisi kanisani ukasema sina hela, ukalia, sema mchungaji sina hela kabisa, sina hela kabisa, lakini ukaenda kununua wigi kwa gharama kubwa sana. Ni kweli? 50,000, 80,000, liko kichwani upendeze, mwili wako upendeze, lakini kazi ya Mungu isipependeze. Ni kweli? Uko tayari kumlipa mwanamke hela, kumlipia mwanamke hela, na hapa kanisani mnalia sina hela. Kwa hiyo inatuonyesha wazi kwamba kadri tunavyofanikiwa tunajitenga na Mungu. Tukiwa hatuna kitu ndio tunamsogelea nani? Mungu. Sasa Mungu analochagua lijui, ajui afanye nini kwako, kaamua kuleta corona. Amen. Corona ikizidi kwako, kakoa, mbavu zikabana, utamtafuta Mungu. Amen. Utasema narudi kwa Baba. Mungu ukiniponya nitakutumikia. Mungu ukiniinua hapa tena kitandani nitafanya kazi yako Bwana. Ulikuwa wapi wakati uko hai? Wakati uko na miguu yako mizuri ulikuwa wapi? Wakati uko na afya ulikuwa wapi? Wakati una nguvu ulikuwa wapi? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakataa kusikia maombi kwa sababu anaona tunamdanganya. Tulipokuwa na nguvu hatutaki kusikia habari za ulokole. Tunakatiza kwenye kanisa hivi kama unavyoona tunakatiza. Hawana habari na Mungu kabisa. Lakini wakiumwa hao wanakimbia hapo. Amen. Ni vizuri unayenisikia kwa mtandao, ni vizuri ukibarikiwa fanya kazi pamoja na Mungu. Toa mali zako Yesu azitumie. Toa kanga yako ili Yesu aikanyage. Toa punda wako ili ni Yesu ampande. Amen. Tutoe mali zetu, tumwambie Mungu ninashare na wewe kwa kitu hiki. Hiki nicho nacho, nyumba yako iko. Nyumba yako inahitaji dirisha, inahitaji mlango. Nimshukuru sana Fatuma kutoka kule Kentucky, America. Yeye ameamua kabisa kutoka kwenda kwenye makanisa haya mengine. Amesema mimi ni mshirika wa hapa wa Kanaani, kanisa langu ni simu na vipindi vya Kanaani. Mimi ni mwana Kanaani na mtakachoniambia nitafanya. Ninatoa dirisha moja, ninatoa vitu gani? Mimi ni mwana, kila mchango mnaofanyika na mimi mniambie kwa sababu mimi ni Mkanaani. Amekuwa anafanya hivyo maisha yake yote. Tangu nilipokuwa Amerika aliniambia mimi baada ya kusikia mahubiri haya kwako, maana alilazimika toke state moja kunifuata state nyingine. Baada ya kusikia neno akasema nitarudi kwenye state yangu lakini sitaenda kanisa, nitamuomba Mungu mpaka Kanaani ifike hapa. Na yuko hivyo maisha yake yote. Piga makofi mbele za Bwana. Hivyo hata ukimwamsha tunahitaji mchango, atafanya. Hana, lakini kile hicho nacho atafanya kwa nguvu zake zote. Watu kama hawa ni wachache wachache. Ni vizuri na wewe nawe ukibarikiwa fanya kazi na Mungu. Amen. Leo uko hapa unamuomba Mungu fungua milango ya tenda, Mungu fungua milango ya kazi, Mungu fungua baraka. Mungu anaweza kufungua, lakini najua utakachofanya utalipa zaka tu. Kama ni mwaminifu sana utalipa nini? Let's say Mungu amekupa milioni 100, sawa? Zaka ni shilingi ngapi? Milioni 10. Ukitoa milioni 10 huwezi kutoa tena. Utasema hizi ndio nimetoa kwa Bwana. Huu sio utoaji. Zaka unapaswa kulipa, yani ni wajibu. Usipolipa unafunga milango ya baraka zako. Amen. Ayubu alikuwa mwaminifu, Mungu alimlinda. Kuna ukuta wa kiroho, kama unavyoona ukuta wa kimwili unavyoweka security kwako, kuna ukuta wa kiroho kwa kila mtu aliyeokoka kwenye biashara na kwenye shughuli zako. Mungu anasema utoe zaka, nitamzuia yeye alaye ili mazao ya ardhi yenu. Nitamzuia. Ukitoa zaka, anasema nijaribu kwa njia hiyo uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo zaka inasababisha ulinzi wa mali zetu, ulinzi wa kazi zetu. Adui kila itwapo leo anatamani sana kutuangamiza. Shetani hawezi kufurahia kuona sisi tunapiga vigelegele, tunamshangilia Mungu, tuna afya nzuri, tunauza, tuna pesa.
Shetani na mapepo hayawezi kufurahia mtoto wa Mungu acheke. Furaha yao mtoto wa Mungu awe analia. Wachawi hawafurahii kuona wewe una enjoy na mume wako. Furaha yake ni kuona nyinyi mnalia, mnagombana. Furaha, hebu jaribu kuwaza adui yako akiwa amefanikiwa, wewe unafurahi? Jibu hapana kwa herufi kubwa. Ungetamani adui yako apatwe na mabaya. Anasema adui yako umuombee njaa. Ni kweli? Huwezi kuona adui yako anafurahia, anasema atanitambia. Watoto wake wamefaulu mtihani, atanitambia. Wengine wanafika mahali wanashindana, umezaa mtoto gani? Wa kiume. Amezaa wa kiume, nitapata tabu. Bora angelizaa wa kike. Anaje kuuliza umezaa mtoto gani? Wa kike. Mungu ni mwema. Anamshukuru Mungu kwa sababu amezaa wa nini? Wa kike. Sio ni kwamba anamfurahia Mungu hasa, furaha yake imetimia kwamba bora umezaa, huwezi kumtambia. Utaona ikiwa wewe ndio unafungisha ndoa tu, watoto wako wanaolewa, huyu ambaye watoto wake hawaolewi atakufurahia? Atacheka na wewe, lakini ndani mwake, mimi nitaolewa, wanangu wataolewa lini? Kila siku mimi nikupewa kadi tu, kadi tu, jirani anaoza, jirani kuna kapu la mama, mimi lini kwangu? Mungu, hivi wanangu wamekosa nini? Wakati unatafakari watu hodi kadi hiyo. Tunakolika kwenye ndoa hiyo ya mama fulani anaolewa. Wakati mwingine utaenda, unajua ukiwa unafanya maasi hutaki mtu ajue. Mungu ndiye anayeangalia hapa. Utaenda pale unacheka lini, lakini ndani unaumia. Unatamani ndoa isiharibike. Si kijana mkimbie. Ndio maana unaona wengine wanaenda kwenye ndoa wanakuloga dada, ukifika mahali ukaulizwa utaishi naye unasema simtaki. Umechanganyikiwa. Kijana anakimbia. Kuna mtu anachezea pale kwamba huyu mtu asifanikiwe. Akisikia yani uchumba mwanangu umekufa, anasema maskini we. Lakini moyoni Yesu, ungesikia hii ndoa isifungwe. Bwana, imevunjika ndoa. Tumuombe Mungu tu. Mungu huyu anaweza, usikate tamaa. Lakini pembeni anafurahia sana. Sema yani Mungu angenisikia na kilio changu, hii ndoa isifanikiwe, ife. Ningekuwa mchawi, ningeiroga kabisa ikafa. Ukishasikia ningekuwa mchawi, huyu atakuwa mchawi muda si mrefu. Kwa hiyo adui hupendi afanikiwe. Ni kweli? Wakati nakuja hapa nilikuwa nazungumza nini? Katembo. Nyinyi mliokaa mbele nafikiri mpo karibu na nilikuwa nazungumza nini wakati nakuja hapa? Yes, David. Very good. Makofi kwa ajili ya dada huyu. Ibilisi sisi tunaitwa adui zake ama makafiri. Shetani kwenye himaya yake hataki kuona mtu anaenda mbinguni, hata huyu. Hata kusikia neno hivi hapendi. Anataka watu wote wamshangilie yeye, wamfurahie yeye. Lakini hata ukija kanisani hataki kuona unapiga makofi, yani umpigie Mungu makofi, umshangilie Mungu, hataki, anafunga mikono, anafunga kinywa, unabaki kama vile zombi. Hataki, unakuwa zombi. Sasa Ibilisi hapendi kuona wewe unafanikiwa, yani mtoto wa Mungu uuze, ucheke kwamba leo nimerudi na milioni 1 kwenye mauzo, useme lili lili Yesu mfalme. Hapendi. Unaposema Yesu mfalme hataki. Hata ukisema haleluya, huyu anaweza akakusikia, baadaye itike amen na yeye ashangilie Bwana, anakuangalia tu. Alafu anarudi hapo hapo. Unarudia tena haleluya, huyu anakuangalia tena, huyu baba amekuwaje leo? Lakini ukisikia haleluya, wewe unasema hebu piga mtu mmoja hapa.
Haleluya.
Ibilisi, nataka niwaambie wazi, kama tungekuwa tunaona kuzimu, hawataki kabisa kusikia mtoto wa Mungu anafanikiwa. Unauza, unafanikiwa, unacheka, una shida.
Ibilisi hupenda kusikia vilio kwetu. Huyu ana shida hii tumbo, huyu azai, huyu maisha yameenda vibaya, huyu mambo yameharibika hapa, huyu ana karo, huyu ana maisha mabovu, biashara zake, gari zake zote zimegongwa. Alafu aseme sasa ulokole uko wapi? Mungu wenu yuko wapi? Si bora mje kwa mganga. Sasa Mungu alimlinda Ayubu miaka yote. Ibilisi alikuwa anatamani kumwangamiza Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri. Lakini aliposhindwa, alipoenda akakuta ukuta, akaja kwa Mungu akatoa ripoti. Amen. Akatoa nini? Akatoa ripoti. Akasema huyo Ayubu yuamcha Mungu bure, wewe si umemzingira kwa ukuta? Alionaje? Alienda. Amen. Kabla ya kwenda kwa Mungu alienda kumharibu Ayubu, akakuta kuna ukuta. Akasema wewe si umemzingira kwa ukuta, ndio maana nimeshindwa, lakini hebu niachie kidogo uone. Kumbe furaha ya shetani ilikuwa ni kuona Ayubu analia. Mungu alipompa ruksa, alichokifanya kila mmoja anakijua. Ayubu akawa mwenye kilio moja hadi jingine, hana huruma. Majipu, watoto, nyumba, vyote vikaisha. Ayubu akawa maskini all of the sudden, akarudi down. Kumbe ibilisi hataki kuona sisi tunafanikiwa. Sasa Mungu anatuambia katika kitabu cha Malaki 3, rudi hapo kidogo. Malaki 3, Malaki 3, Biblia inasemaje? 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na vitu vingapi tumeiba? Nini na nini? Aha. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Maana taifa hili lote limeniibia. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ula. Nami tuseme wote, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake mashambani, asema nani? Sikiliza, achana na Biblia, sikiliza. Vitu vivi vingapi? Nini na nini? Zaka na dhabihu. Good. Biblia inapozungumza vitu viwili, ukileta zaka unapokea ulinzi wa mali zako. Ukiiba zaka unakuwa exposed kwa shetani kukuharibu anavyotaka. Unajifunua kwake akushambulie. Zaka ni ulinzi. Kwa hiyo ukipata milioni 100 ukatoa 10 ni zaka. Sasa ili madirisha yaendelee kufunguliwa, unahitaji katika 9 ya 10 iliyobaki umtolee Mungu kwa hiari yako. Sadaka ya lazima katika maandiko ni zaka. Huruhusiwi kuiba. Ukiiba ina adhabu, ukitoa ina baraka. Lakini dhabihu, sadaka ya hiari, sadaka ya kutikiswa, sadaka ya kunyunyizwa, sadaka ya zote ambazo zilikuwepo kwenye nyakati za wana wa Israeli ni sadaka za hiari. Mungu humpenda mtu anayetoa kwa kuanzia ile ni 9 ya 10 inayobaki, unasema sasa nataka kufungua madirisha ya moja ni ya ulinzi, ya pili ni kufungua madirisha. Yanakuelea haya? Kwa hiyo zaka ni kwa ajili ya ulinzi, dhabihu ni kwa ajili ya kufungua madirisha ya mbinguni ya baraka, ili 100 ziendelee kuja, baada ya hiyo itokee nyingine. Ibilisi akiona umepata 100 anaifunga kwa kwanza isiendelee, alafu anakupiga. Baada ya muda unakuwa kama huyu mtoto anajikuta hana kitu. Alipata vitu vingi, lakini baadaye anajiona anaanza kulishwa, anaanza kulisha, anatamani kushibishwa kwa maganda ya nguruwe. Kwa hiyo ni vizuri tukamtolea Bwana zaka, na dhabihu inazungumzwa hapo ni sadaka ya shukurani. Haleluya. Lazima tumshukuru Mungu mara kwa mara. Hiyo sadaka ya shukurani huitwa dhabihu. Sasa Ibilisi kwa kuwa hapendi tufanikiwe, kwa hiyo utudanganya tusitoe zaka, utudanganya tusitoe dhabihu, lakini ukweli anaujua.
Kwamba watu hawa nikiwaruhusu wakafanya hivi, Mungu wao atawabariki. Sasa ni wadanganye kwamba ukitoa hela kwa Mungu utafilisika. Sasa ukitoa milioni 10 unatoa zingine, hela yako itaishia kanisani. Usipeleke kanisani. Utoaji umezidi. Kila siku anasimama kama wakati wa Adamu kula tunda. Adamu, mke wa Adamu, alishawishiwa mara kadhaa na Ibilisi, anakataa. Lakini kadri vishawishi ambavyo vilikuwa vikiendelea, mwisho wake akala. Ibilisi naye anatushawishi, ukipata tu hela, vishawishi ni vingi sana. Usitoe, usitoe kwa Mungu, utafilisika, utaishia hapo. Lele masauti yanaenda narudi. Mwisho akiona sauti usikii, anamtumia mkeo au mumeo. Hela zote unamalizia kanisani. Sisi tutaishi vipi? Unajua ni sauti ya nani? Ibilisi. Ibilisi anajua watu hao wakifanya hivi kutokana na kifungu hiki watabarikiwa, watakuwa na mamilioni, watakuwa na pesa, hawatakosa kazi, kipindi kigumu wataishi kama mtende jangwani, lakini wadanganye. Na kweli ametudanganya. Hakuna watu wagumu kutoa nyumbani kwa Bwana kama mtu aliyeokoka. Ni wagumu sana. Wakati wote kauli zao sina, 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 sina hela, mimi maskini. Usikubali haya maneno. Amen. Wakisema kuna utoaji, tokeza pale mbele. Mwambie fedha na dhahabu ni mali ya Mungu na Mungu atanipa, nitafanya. Mimi nami huu mchango usinipite. Kwa nini nisikie tu wengine wanachangia kutoka nje? Nataka na mimi niingie. Dirisha moja baba ni shilingi ngapi? Haleluya. Lakini tunakaa kusubiri wengine wafanye. Wengine wakifanya, wewe utabaki hapo, hakuna namna ya kutoka mpaka utoe. Ukiacha wengine wafanye, wewe utabaki hapo. Kwa mfano kule Karagwe nilikuwa nawaambia watu mwishoni mwa ibada tuna sadaka ya kupanda mbegu. Amen. Unapanda mbegu kiasi chote utakachoweka, naomba na Mungu akuonyeshe kwamba anaweza kubariki ndani ya wiki au mwezi. Wale jamaa walinielewa vizuri sana. Wakawa wana, hata nikisahau watanikumbusha, nikisema ninaondoka Bwana wabariki, wanasema baba hatujapanda mbegu. Kwa nini? Walikuwa wanabarikiwa sana. Nikawaambia ukiweka 1000 Mungu atakupa times 7, times ya kadhaa. Ndani ya wiki hii hesabu tu uone umepanda kwa Mungu 1000, alafu angalia utapata hela. Umepanda 10,000, angalia utapata hela. Umepanda kiwango ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa. Unaona hata maskini kabisa kabisa, saa ya kupanda mbegu anatoka anafanya nini? Anajua nabarikiwa. Na kweli walikuja kushuhudia kile alichopanda Mungu anarudisha, anakulipa. Amen. Wakalipwa, wakalipwa mpaka leo, mpaka leo. Hiyo sadaka haijawahi kutoka kabisa. Na hata hivi sipo. Sadaka ya kupanda, kila mmoja, hata mtoto mdogo anapewa hela, nenda kapande. Walimuona Mungu ambavyo anarudisha mara 100. Na wengi hata wametoa shuhuda za kutosha. Na leo nawaambia Dar es Salaam Kanani, tupande mbegu. Hakuna namna ya kuinuka kama usipopanda. Shamba letu sisi ni hili. Ukipanda, hata kama una mtoto mpe hela akapande, hata kama ni mwanafunzi apande. Ndio namna pekee ya Mungu kujibu. Mungu ajibu maombi ambayo hayana vitendo. Anajibu maombi yenye Ibrahim, nipe mwanao. Ukikataa mtoto utaendelea kuomba baraka, hutazipata. Lakini Ibrahimu akamtoa. Mungu akasema basi, sasa nimejua kwamba wewe ni mtu wa moyo wa kipekee sana. Kuanzia leo utabarikiwa kuliko mataifa, kwa kuwa ukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu alikuwa na mtoto huyu, na Mungu anamtaka huyo huyo. Ibrahimu naye akuzuia. Wewe ukiwa na hela kidogo na Mungu anaitaka hiyo, utaitoa wapi? Wewe mgeukie jirani yako, mwambie wewe sio rahisi. Wewe unapenda hela. Lakini hapa ukitaka kuona baraka lazima uhakikishe tunakuwa na mbegu ya kupanda. Mtamuona Mungu Dar es Salaam kwa namna ajabu sana. Kile ulichopanda hesabu ndani ya wiki hiyo, na Mungu atakupa mara 7. Ukipanda 1000 unaweza kupata 7,000. Ukashangaa tu ajabu ajabu biashara zako zinaenda, ukashangaa upata faida ya ajabu sana. Hata ukafika mahali mtu anakupigia simu mdeni, anakupa hela yako. Sasa mtu anakuja anasema baba niombee nilipwe deni nikutolee, ni vigumu. Ni sawa sana kwamba baba unipe nifanikiwe ili nitoe. Unafikiri Mungu ni mjinga? Toa ulicho, nipe unga kidogo nile. Oh, sina kitu hicho cho, toe kwanza. Katika umaskini wako uonyeshe unatoa. Ile tabia ikiendelea hata ukibarikiwa utatoa.
Utatoa. Lakini ukisema Mungu nibariki nitoe, hapana. Kile ulicho nacho ukitoe ni sawa sana mtu kusema Mungu naomba unipe mkono mwingine nikutumikie. Mungu anataka uliopo umefanya nini? Nikuongeze mkono wa pili. Huu ulioko umefanya nini? Amen. Ulikuwa unashika pombe tu na gida. Pombe tu unafanya nini? Unagida tu, unafanya vitu vichafu. Sasa leo naambia Mungu nipe mkono wa pili nikutumikie. Wa kwanza ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo kabla kumwendea Mungu lazima ujiulize kitu ulicho nacho umekitumiaje kwa ajili ya Bwana. Shamba ndio ile hapo. Tuna madirisha, tuna sakafu, tuna milango, tuna speaker, tuna vigae hapa ndani, tuna signboard. Shamba likiisha utakosa, utabaki na hela yako, utakula mwenyewe, lakini utakufa. Mungu atakuuliza, nilikupa shamba ukakataa. Wale waliobarikiwa kuona wakafanya, leo waangalie. Tutaona wote. Na mtumishi wake nitaonekana na kuhimiza kuhusu, lakini sikio lako alisikii. Amen. Biblia inasema mna masikio lakini hamfanyi nini? Hamsikii. Mungu hatumsikii kabisa. Bwana atusaidie. Mwisho, yule kijana aliyetapanya maisha, aliyetapanya mali kwa maisha ya anasa, alipoishiwa alirudi. Alifanya nini? Kwa babake. Akasema, baba nisamehe, nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako. Alijua mahali pa kurudi. Biblia inasema punda amjua bwana wake na ng'ombe ana kibanda, lakini watu wangu wamenisahau mimi. Tukiwa tumefanya makosa, tumemkosa Mungu, tumefanya dhambi, Mungu yuko, tuturudi kwake. Ikiwa tuna korona, tuna maradhi, rudi kwake, tubu. Gagaa, mwambie Mungu, kuanzia leo nataka nibadilike maisha yangu. Haya maisha ya ulevi, uasherati, anasa yanatosha. Nataka nikutumikie. Mungu nisaidie. Nimekuwa nikijilisha maganda ya nguruwe tu, pombe, hicho kinachoitwa pombe, sigara ni maganda ya nguruwe tu, uasherati ni maganda ya nguruwe tu. Sasa Bwana, nataka kurudi kwako, nikutumikie, nisaidie. Mungu akiona moyo namna hiyo, hata kabla hujasema, pale ulipokaa atasema mvisheni pete mkononi, mleteni na nguo nzuri avae. Amen. Utaamua leo? Utaamua leo? Amua kuokoka na Mungu atatembea na wewe katika jina la Yesu. Jambo lingine la muhimu, tunaona huyu kijana, Biblia inasema katika Isaya 1 mstari ule wa 18, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Ikiwa tutamtii Mungu na kumkubali, Mungu atatupa mema ya nchi ambayo watu wanatafuta na kung'ang'ana nayo. Ikiwa tutakataa, basi tutaangamia kwa korona. Hii itatuondoa, maradhi haya yatatuondoa. Bado tunaishi siku za mwisho, ni siku za maradhi ya aina mbalimbali. Leo hili, kesho litaibuka lingine, kesho kutwa lingine. Yote ilikwisha tabiriwa, hakuna jipya ambalo litakuja alimu kwenye maandiko. Tauni tulikuwa tunaisikia kwa wana wa Israeli, leo tauni tumeiona wote duniani, tumekuwa kama maninja. Zamani tulikuwa tunasema maninja ni Waislamu wanavaa kama ninja. Leo hata Mkristo anavaa kama au mbunge au waziri naye amefunika mdomo. Tauni inaambukiza kupitia kwenye hewa. Israeli ndio alikuwa anajua hii kwamba tauni ilikuwa ni ugonjwa hatari. Leo na sisi tumeishi mpaka tukaona tauni inaambukizaje. Kila mtu ana barakoa dunia nzima, muungwana kwa mtwana, kila mmoja ana barakoa. Lakini jambo ambalo nataka kuemphasize hapa ni moja. Huyu kijana alipopata maisha akayatumia kwa anasa. Maisha ya anasa hayakawii sana, ghafla akarudi kuwa maskini. Mungu anatufundisha hata tukimwacha Mungu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mafanikio ama yale ama haya, unaweza ukapanda lakini ujue kuna kushuka. Leo tumeshuhudia matajiri wengi wakiwa maskini. Unaweza kuwa na pesa na kesho ukawa huna. Unasikia mtu alikuwa tajiri huyu, hoteli zote alikuwa ana supply huyu maziwa, huyo ndiye alikuwa anauza hiki na kile. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema Huyu wakati naingia kule kufanya kazi, naambiwa huyu ndio tajiri wa mji, lakini angalia yuko kwenye mawe. Maisha ndugu zangu yanakupanda na leo una kitu, kesho una kitu. Kwa hiyo hakuna cha kujivuna leo kwa sababu una hiki una kile, bali tumia hela yako kumtukuza nani? Bwana. Waza kwa ajili ya kazi ya Bwana ninafanya nini? Sasa Ibilisi akiona tunatoa kwa ajili ya Bwana anaanza kutudanganya pia. Unajikuta umepata hela, unapita Kariakoo, unaenda kununua kinanda, unaleta kanisani kwamba nimenunua nini? Kinanda. Ni wazo zuri, lakini wakati uliochagua kununua kinanda sio wakati mzuri. Ni kweli. Kwa mfano, tuko kwenye ujenzi, wewe badala ulete ile hela, si ndio tuangalie tufanye nini? Wewe shetani akakuingia akasema kanue kinanda, ukaenda kununua kinanda ukakileta. Sisi wakati huu hatuhitaji kinanda, tunachotaka ni pesa itusaidie labda kuwezeka, labda kuweka dirisha, lakini wewe umetuletea, mwisho wake hakina matumizi, tutakipokea kwako, tutakidampu huko kwa sababu hatukuhitaji kwa wakati huo, au hatuna mpigaji. Lakini wewe ukatoka ukasema nilete kinanda, tutakichukua tutakiweka huko, hakina kazi. Ni vizuri mtu mwingine akawaza kwamba sasa nimesikia utoaji, mimi ngoja nilete vigae. Utaleta vigae kwa sasa, bado tunahitaji kwanza kupita hapa. Nimesikia wanajenga wanafanya kina kile, ngoja mimi ninunue mapambo. Ukanunua majora, ukanunua mavitu mbalimbali ukayaweka, hayahitajiki kwa wakati huo. Kwa hiyo utakuta utakuwa na nia nzuri, lakini wakati sio. Sasa ni vizuri na kuwa advisable, ukitaka wewe ukipata hela ilete nyumbani kwa yeye Bwana, ndio atajua nini kinahitajika kwenye nyumba yangu sasa. Lakini usiende kununua ukaleta, wakati mwingine inakuwa sio wakati mwafaka kwa kitu hicho. Wewe toa tu, sema nimetoa nyumbani kwa Bwana, ni kazi ya Mungu inafanyika na Mungu anajua kitu gani kifanyike sasa. Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana kuona mtu anatoa, natoa baba kwa ajili ya mlango, natoa kwa ajili ya viti. Sisi tunakuwa hatujaja kwenye viti, tunataka kwanza tu. Sasa ukinunua vitu ukaweka kwenye maudongo kama haya, mtu ameleta sofa, unaliweka hapa linakaje? Mtu ametoka huko na sofa kiki kiki, nimeleta sofa kutoka Dubai, halitafaa hapa, itabidi tuliweke huko. Kumbe ni vizuri ukatoa mbele za Bwana ukaacha, alafu Bwana atajua kitu gani kinahitajika sasa kutumia mtumishi wake. Amen. Kwa hiyo ni vizuri badala ya kupitia dukani mwenyewe, wewe lelete hela, alafu utajua nini kinatakiwa kinunuliwe, kitu gani, kinanda cha aina gani. Unachotea kinanda kumbe hakifai, ukaleta vigae kumbe hatukuvihitaji, ukaleta sofa kumbe hatulihitaji, ukaleta speaker hatuhitaji. Ni vizuri ukaleta hela ili Bwana yeye ndio anaamua nini kifanyike kwa kutumia mtumishi wake. Mwenye masikio, Bwana akupe neema. Usiwe kama huyu kijana aliyetaka urithi akaenda mbali kutumia hela yake kwa maisha ya anasa. Ni vizuri tukarudi kwa Mungu, na pale ambapo tumepotea tumrudie Mungu wetu, naye atatusamehe kabisa. Angalia Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55 mstari ule wa 7. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na mrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Hapo uliposimama tu, njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, asante kwa maneno haya, asante kwa kunihekimisha, asante kwa kuja kwangu nyumbani kwa Bwana sio bure, kuna kitu nimeokota. Roho nisaidie niweze kukutumikia, nikae na wewe mpaka, sihitaji urithi, sihitaji kukugawana chochote, nataka nikae na wewe mpaka siku ya mwisho. Paza sauti yako.